Kwamba Naibu Rais William Ruto amesema mfumo wake wa kiuchumi wa kumpa kipaumbele mwananchi wa kawaida utatekelezwa kuambatana matakwa ya Wakenya wa kawaida. Ruto amesema amejitolea kubadilisha mfumo wa kisiasa wa taifa hili kwa kutilia maanani maazimio ya Wakenya. Akiongea wakati wa kongamano la ufuzi wa kiuchumi katika eneo la Pwani iliyoandaliwa katika kaunti ya Kilifi, Ruto alisema mikakati ya kiuchumi ya kimaeneo itaratibiwa kupitia mashauriano ya kina katika kiwango cha mashinani.
Kongamano hilo lililoleta pamoja wabunge na wasomi kutoka kaunti sita za mwambao wa Pwani lilifafanua mpango wa kiuchumi kwa eneo hilo, huku changamoto zinazokabiliana na sekta ya utalii, uchumi na shughuli za baharini na umiliki wa ardhi zikisisitizwa. Naibu Rais William Ruto alisema analenga kutekeleza mfumo wa kiuchumi wa kumpa kipaumbele mwananchi wa kawaida ambao utatekelezwa kuambatana na matakwa ya Mkenya wa kawaida.
The conversation is about coconut and cashew nut and bananas and what we can do in those agricultural value chains to make more money for farmers so that we can get more taxes and we can get access better markets and be able to create more jobs through value addition, agro-processing and manufacturing.
Ruto alisema ipo haja ya kujumuisha kwenye shughuli za kiuchumi Wakenya milioni 16 wanaokabiliwa na ukosefu wa ajira.
How do we create a fund equivalent to CDF to ensure that we finance ordinary business at the grassroots? These are the discussions we need to have. And
Alisema mikakati kabambe ni sharti iwekwe ili kuboresha akiba ya taifa hili na kuwezesha serikali kuchukua mikopo kutoka humu nchini.
I can relate and understand what government can do if it has the right focus and if it has the correct perspective and if it is engaged with the issues that are priority to the citizenry, we can actually change our nation in our lifetime.
Naibu Rais amekuwa akifanya ziara katika eneo la Pwani akitafuta miungano na viongozi wenye maono sawia katika juhudi zake za kugombea kiti cha urais.
Naibu wa rais.